Hii wameichelewesha kidogo, tukasema mkichelewesha hakuna cha Tanzania cha kuchelewesha. Wamelipa tena hizo dola. Ndiyo business inavyoenda. Kwa hiyo wameandika cheki ya dola milioni 1.3 wanairudisha Wizara ya Fedha. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Tanzania ya ukweli, Tanzania ya uwazi. Na walipokuwa kule Canada niliwaambia lazima wawaandikie cheki, hakuna kuiacha huko, na wamefanya hivyo. Otherwise kwenye miaka mingine tulivyokuwa tumezoea hizo hela zingeliwa huko huko. Angeenda mmoja kule akazungumza akazichapa huko huko, si ndege mmepata? Lakini tumesema hizo hela zirudi zifanye kazi nyingine. Tanzania oye! Watendaji wa ATCL oye! Ndugu zangu, mumeona ushahidi, mmeona hawa mabinti wanavyopendeza wazuri wazuri. Tunaambiwa wako mia ngapi? Wako 102. Wa namna hii wanafanana hivi hivi, wazuri hivi hivi. Wangepata wapi ajira kama tusingekuwa na ndege? Tanzania oye! Tanzania safi! Wameeleza hapa kwamba tutakuwa na mapilot, makapteni waendesha ndege 60, waliopo sasa hivi ni 50. Hizi ndizo fursa kwa Watanzania. Nilikuwa naambiwa na Captain Patrick pamoja na mtendaji mkuu wa ATCL, ndege imetoka Canada, aliyekuwa anaiendesha mpaka kwenye visiwa vya Portugal masaa 5, alikuwa ni Mtanzania. Hebu simama pale. Alikuwa ni yule kijana pale mwenye ndevu ndevu, handsome yule. Wanaotafuta mchumba mmeshamuona. Kutoka Portugal mpaka Abidjan, aliyeongoza ndege na kuiendesha kwenye mawingu kule kwa spidi zote ni Mtanzania, ndugu Matindi na ndugu Msingi. Kijana huyo hapo, kijana mdogo tu, wala hana majivuno, ameiendesha kwa masaa 5. Hapo ndipo muanze kujua vijana mnaweza. Kutoka Abidjan mpaka hapa Dar es Salaam, aliyeiendesha ni yule jamaa mwenye ndevu ndevu, kijana anaitwa Budodi. Hakusaidiwa na mtu mpaka hapa ametua. Marubani oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, hatujaweza. Hizi ndege zingekuwa hazipo, wangeendesha nini? Si wangeendesha matoroli kule mjini? Wangeendesha nini vijana hawa wa Watanzania ambao wamesoma kuendesha ndege? Ndege hazipo. Lakini mmemsikia Chief Executive ndugu Martin anaeleza katika kipindi hiki tu ambacho tumeanza kununua ndege mpaka sasa hivi wameshaajiri wafanyakazi kwenye shirika hili 380. Hawa wafanyakazi wana ndugu zao, wana shangazi zao, wana washikaji wao, wana marafiki zao. Maana yake kufaidika kwa kununua ndege hizi zimegusa Watanzania wa kawaida. Kwa waziri wa kazi anaelewa maana ya mnyororo wa mahusiano yaliyopo katika kazi. Na hizi ndege leo tumepokea ya sita, sio kwamba ya mwisho. Tulileta ndege ya Dreamliner yenye kubeba watu 262. Inakuja nyingine Dreamliner nayo ya kubeba watu 262 mwishoni mwa mwaka huu.
Inatoka Marekani. Kwa hiyo Dreamliner zitakuwa mbili, Airbus zitakuwa mbili, zitakuwa zinapishana katika masafa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini pia tumenunua ndege nyingine Bombardier kama ile ya kule pembeni, ili ziwe nne, nayo italetwa probably mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka unaokuja. Na hivyo tutakuwa na ndege 8. Lakini tulikuwa na ndege nyingine ndogo hapa ya Bombardier Q300 ambayo ilikuwa na matatizo kidogo, nayo tutaikarabati vizuri, tutakuwa na ndege 9. Lakini nimeshatoa maagizo, ndege hizi za rais ambazo ziko tatu, iko Fokker 50 na nyingine Fokker 28, hizi nazo zitapakwa rangi ya Air Tanzania. Hizi mbili ziwe zinabeba pia abiria, siku ambapo hazibebi huku kwetu zikabebe wa Tanzania. Rais mwenyewe kwanza hatembei tembei sana. Kwa nini ndege ikae imepakiwa tu? Kwa hiyo ndege ya Fokker 28 na Fokker 50 ambayo inabeba watu karibu 50 nayo zitapakwa rangi ya Air Tanzania ili ziwe zinabeba Watanzania. Kama inaenda Songea iende, kama inaenda Musoma iende, kama ni Mtwara iende, ili kusudi katika ndege zinazo operate chini ya shirika la Air Tanzania ziwe za kutosha, ziwabebe Watanzania, watengeneze maendeleo yao, watalii waingie na kadhalika. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania oye! Tanzania safi! Kwa hiyo ninachotaka kuwahakikishia ndugu zangu wa Tanzania, mimi pamoja na viongozi wenzangu ndani ya serikali ni watumishi wenu. Ni lazima tutimize utumishi wetu kwenu. Mlituchagua bure, ni lazima tufanye kazi bure. Tunafanya kazi kwa mapenzi makubwa kwenu wa Tanzania, na ni Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote, dini zote. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana dini. Na ndiyo maana nimewapongeza sana mashehe na maaskofu na wachungaji na mapadri ambao wamekuja hapa kwa umoja wao, na niliwaona pia kwenye sherehe walialikwa na Makonda. Mumeanza ukurasa mpya sana. Sisi tutajifunza vizuri kutoka kwenu. Nimeusikia wito wa mzee Kakobe kwamba walivyokutana wao kule na sisi wanasiasa tuwe tunakutana kutana. Mimi nakubali sana, lakini tatizo kubwa, huwezi ukakutana na mtu anakutukana para na kuambia siku nyingine uchinjwe chinjwe utupe baharini. Utaogopa kwamba siku ukikutana naye ndio itakuwa siku ya kuchinjwa. Kwa hiyo namuacha anakaa peke yake kule. Kwa hiyo mmeanza vizuri ninyi watu wa dini, ni matumaini, ni mwelekeo mzuri wa kutengeneza Tanzania mpya. Tunajifunza sana kutoka kwenu. Uvumilivu wenu ni muhimu sana, hata sisi wanasiasa tukao nao huo. Ndugu zangu, napenda kuwathibitishia Watanzania, hakuna nchi duniani iliyoendelea kwa kupewa misaada. Haipo. Haipo nchi duniani iliyotoka kwenye umaskini ikafanikiwa ikawa tajiri kwa sababu ilipewa misaada na nchi nyingine. Itafuteni, hamtaipata. Ili nchi iendelee, ni lazima ijitegemee. Ni lazima ijitegemee. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania mlitambue hili kwamba dhana ya kujitegemea ndani ya Utanzania ndiyo itakayotuokoa kubadilisha maisha ya Watanzania. Cha bure hakipo.
Na saa nyingine ukipewa misaada sana inakulemaza. Tunahitaji misaada ya wenzetu kutoka nje, lakini iwe misaada ya kutuwezesha kujitegemea zaidi. Tunahitaji ushirikiano na nchi zingine zote duniani. Ushirikiano huu ulenge katika kumuinua Mtanzania kwenye maendeleo. Tunahitaji wawekezaji wengi kutoka nje, private sector, na ndio maana nimeshukuru kumuona Mzee Mengi yuko hapa na Mzee Simbeye. Ni lazima tuijenge jumuiya ya wafanyabiashara wa ndani ili wafanye biashara na waweze kuanzisha miradi mikubwa mikubwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Tunahitaji wawekezaji pia kutoka nje, kutoka Canada, kutoka mahali pengine pote waje ili waweze kuwekeza katika nchi yetu, na kwa njia hiyo wataweza kutengeneza ajira kubwa kwa Watanzania. Siku za nyuma tulizungumza kuhusu kutokuridhika kwetu na jinsi tulivyokuwa tukiendesha shirika letu la ATCL, la Airtel. Airtel mwekezaji ana asilimia 60 na sisi tulikuwa na asilimia 40. Na katika kipindi cha miaka 8 tulikuwa hatujapata gawio hata senti 5, kwa sababu uendeshaji wake ulikuwa ni wa hasara. Leo amekuja mwenye kampuni, tulipobanabana kidogo mahali mahali tukafinyafinya kidogo. Leo amekuja chairman wa Airtel na amezungumza, na mazungumzo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu. Amezungumza mwenyewe kwamba sasa share ya Airtel, share yao wataipunguza kutoka asilimia 60 hadi asilimia 51, na share ya Watanzania itoke asilimia 40 hadi 49, na kwamba sasa wanaangalia kupiga hesabu vizuri ili waweze kutoa pia dividend. Nimeuona huo ni mpango mzuri, ni mwelekeo mzuri, na ndio uwekezaji tunaotaka. Timu ya Watanzania inaendelea na mazungumzo. Nina uhakika.